Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hakika ushindi unatafutwa. Hakika kile ambacho unakitaka basi kipambanie, na ndicho ambacho viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki walikuwa wanakihitaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ushindi huu dhidi ya Mtibwa Sugar haujaja tu hivi hivi, bali ni mambo mengi ambayo wameyafanya kwa klabu ya Yanga, ukizingatia jinsi ambavyo matokeo yao ya nyuma ambayo pia walikuwa wakiyapata ya sare mfululizo. Hivyo mchezo wa Mtibwa Sugar ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, ulikuwa unahitajika ushindi. Hata pale goli lilivyopatikana tuliona ambavyo Cedric Kaze anashangilia kwa nidhamu, anashangilia kwamba kuonyesha kulikuwa na uhitaji mkubwa wa pointi 3 kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia kama kawaida, tuende tuangazie mambo 10 ambayo pia yalitokea kwenye mchezo huo. Haya ni mambo 10 ya Ally Kamwe, mchambuzi bora wa soka hapa nchini. Mambo 10 aliyoyaona kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuanze na jambo la kwanza. Dakika 90 za presha, dakika 90 za majaribu kwa wananchi zimemalizwa na mguu wa kulia wa mtu asiyetarajiwa. Mtibwa wana mengi ya kujilaumu. Kwa nini? Namba 2, dakika 45 za kwanza Yanga ilicheza kwa presha kubwa. Ilikuwa nafasi yao kutumia presha hiyo kunufaika nayo. Walikosa ari, wakacheza kwa tempo ya chini sana. 3, Cedric Kaze ameonyesha ukomavu mkubwa wa kusoma mchezo na kusahihisha makosa yake. Wapi alikosea? Kwa asiye ifahamu Mtibwa, hasa wale mabeki wao wakati kwanza na Sarpong na Nchimbi ni kujibana mwenyewe. 4, mabeki wakati wa Mtibwa wanapenda soka la nguvu, lakini udhaifu wao ni kasi. Kuja kwa Filston na Faridi kuliwapa changamoto ya kukimbia kwenye maeneo. Walipokata upepo, nafasi ikafunguka kwenye box yao, Carlinhos akaamua mchezo. 5, Carlinhos, mchezaji wa malengo katika pasi zote alizopiga. Back pass ni moja tu, muda wote alikuwa director, alikuwa direct na kuwalzisha mabeki wa Mtibwa kukimbia. Lakini pia Sita Shikalo alifanya save moja ya thamani sana, save iliyowaweka Yanga kwenye mchezo katika kipindi walichokuwa na presha kubwa sana. Nilipenda pia alivyokuwa kiongozi kwa sauti yake. Well done. 7, yule striker wa Mtibwa Sugar Calvin Sabato alifanikiwa kushindana ubavu na mabeki wa Yanga, lakini aliwanyima viungo wa Mtibwa mikimbio sahihi eneo la mwisho, akawanyima tena pasi nzuri ya mwisho walipovamia maeneo. 8, Faisal miongoni mwa dakika 90 bora akiwa kiwanjani. Kipindi cha pili presha ilishuka kwenye kifua chake, akaacha kichwa chake na miguu yake viamue. Sina takwimu sahihi, lakini nafikiri Feitoto ndiye mchezaji wa Yanga aliyekimbia kilomita nyingi kwenye kiwanja. Lakini pia Tirsa, credit kwa waamuzi wa leo. Mechi ilishakuwa na presha kubwa nje ya kiwanja, lakini wao waliingia kwa utulivu mkubwa. Haiwezi kuwa kwa 100%, lakini wameumudu mchezo kwenye ubora mkubwa. 10, njia pekee ya benchi la ufundi la Yanga kumsaidia Michael Sarpong ni kumtoa kwenye mipango ya kikosi cha kwanza, apumzike, ajengwe upya kisaikolojia. Kisinda wa leo ndiyo TK Master anayetakiwa na Yanga ND kwa Mkapa. ND kwa Mkapa Lakini kwa nyuma kaandika Kiarabu hivi kama wanachora Simba kuelekea kwenye mchezo dhidi Al Ahly. Nayo ni mambo 10 ya mchezo huo, lakini pia toa maoni yako hapo chini kwa upande wapo. Wewe unadhani ni kitu gani haswa ambacho ulikiona kwenye mchezo huo? Naitwa Charito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.